Habari, natumaini uko salama. Kwa majina yangu naitwa Dr. Elizabeth kutokea hospitali ya Afyatime Specialized Polyclinic iliyopo Ilala Boma opposite na jengo la Mwalimu House, Na leo ningependa tukazungumze kuhusu sababu ambazo husababisha mwanamke kupata maumivu wakati wa kujamiiana.
Dar es Salaam.
Tendo la kujamiiana hutarajiwa kuleta raha na starehe baina ya wahusika, lakini inapotokea tofauti ujue kuna tatizo. Na zifuatazo ni sababu au visababishi ambavyo hupelekea mwanamke kupata maumivu wakati wa kujamiiana. Sababu ya kwanza ni maambukizi ya njia ya kizazi, yaani pelvic inflammatory disease PID. Hali hii husababisha mwanamke kupata na maumivu wakati wa kujamiiana, ambapo itaambatana na kutoka na uchafu sehemu za siri, maumivu makali ya chini ya tumbo kabla hata ya kujamiiana. Pia mwanamke anapokuwa na saratani katika shingo ya kizazi husababisha kupata maumivu wakati wa kujamiiana, lakini hali hii itaambatana na kutoka na damu wakati wa tendo au baada ya tendo. Pia uvimbe kwenye sehemu ya kizazi ama uvimbe kwenye mayai humsababishia mwanamke kupata maumivu wakati wa kujamiiana. Na mara nyingi maandalizi hafifu au maandalizi duni husababishi mwanamke kupata maumivu makali wakati wa kujamiiana. Hivyo kwa mwanamke ambaye licha ya kuandaliwa na mwenza wake vizuri lakini bado anapata maumivu makali, anapaswa kwenda kumuona daktari bingwa wa wanawake kwa ajili ya kupata uchunguzi na matibabu.